Ya, ili uwe wa kwanza kupata habari nono na zenye mvumo wa kimataifa, tembelea Joez Media. Mimi niko hapa muwakilishaji wa Joez Media. Kaka, mambo vile? Ye, mambo vipi?
Poa.
Mnaendeleaje nyumbani?
Tunamshukuru Mungu, labda tukuulizie shemeji.
Mimi shemeji yenu niko sawa, sijui nyie mashemeji zangu kama mnaendeleaje kwenu.
Si tuko poa, labda harakati zingine tunaona umevalia gwanda, tuambie kipya.
Ya, mimi niko hapa nakuja kutangazia Joez Media kuwa kwamba na kazi naiandaa ambayo inaitwa Maala Boy. Kwa hiyo mujiandae wa ndugu wa Joez Media kupokea kazi yangu, na mimi nikiwa mmoja wapo wa wanamemba wa Joez Media. Kwa hiyo tunapiga mastori Joez Media, hatulali, hatupoli na hatuko baridi. Ya, na mimi naona huko kwenye mizunguruko mizunguruko, sijui kuna dili gani hapa.
Nafikiri nyie ndo nimewaibukia location, labda nikuulizie kitu gani ambacho mnachokiandaa hapa.
Ya, ina maana sisi ndio tunashuti sisi.
Yes, kwa sababu unavalia gwanda na pia mpo na Mama Zuu pamoja na Masa pia.
Mimi ndio naigiza ama wewe ndio uniigiza?
Wewe ndo upo kwa sababu mimi nimekuja kuzungukia wewe.
Ah, mimi nikawaza mambo nikawaza labda kama mimi
Tunataka ufanye kitu kimoja. Muite Mama Zuu afu mpige busu. Si umesema ni wako?
Ni mke wangu.
Muite.
Hivi si anashuti lakini.
Wewe si ndo mume wake unatakiwa ujue.
Naona kama bado wanamalizia teki, kwa hiyo akiwa free nitamuita na natangaza ndoa, siku ya ndoa yetu itakuwa Siku kuu ya Lewi Mars.
Kweli eh? Ndoa yenu. Lazima kila mtu atakuwepo kwa sababu nafikiri mashabiki zenu wapo chonjo kabisa, wanakaa mkao wa kula.
Ya, mimi pale nitolewa pesa cash, kwa hiyo sipendaki vya kuolewa nkopo, hapana.
Okay.
Maana mimi njo mwanamke, yeye ni mwanaume.
Mwana members ambaye atakuwa siku hiyo atakuwa ni nani upande wa nani wa familia?
Ya mwana members ambao atakuwa
Mwanafamilia ambaye atakuwa siku hiyo.
mwanafamilia. Si hata wewe ni mwanafamilia.
Ndio mwanafamilia, lakini yule baba au ba mdogo ba mkubwa.
Ya bangodo bandogo au bankubwa watakuwepo, ndugu zangu, baba yangu mimi Pandiji Masa atakuwepo pale, wakina Ramadi, wakina Osiris, wakina Elmika, ni wengi ambao wandugu ninao na tunafanya nao.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikaambia ndugu zangu, siku hiyo usisahau kuja umeleta kamfuko kakurudishiemo chakula. Sisi hatuna hasara na hatulipishi chakula, bali tunawapa mle.
Swaga hizo. Sawa, nataka nikuulize swali ya mwisho tu, afu nataka unijibu. Sawa?
Uliza.
Hivi kitu gani ambacho waga unaonaga kinakuboa sana kwenye ukiwa upo serious sana kikazi?
Ni SMS za mademu.
Ndio zinakuboa.
Ikiji imepinda na boeka.
Na mudi unakata.
Hapo hapo hata apetitu ayilia akuima tu.
Kweli eh? Sawa, tunataka tujue kwenye umesema iala. Si ndio?
Makala.
Makala, machengenombo iala katikati.
Ereni ile katika tashi ile gonia.
Ele gonia amuro.
Gonia.
Sawa, aliyekuboa sana location kuonekana kwamba ana mkaa mdogo alikuwa nani?
Hi, tulikutana na kama kadada hivi.
Kanaitwa kanani?
Ya, anaitwa Magi.
Wanataka wakusikie.
Magi. Anaitwa Magi. Kalikuwa kembamba, utafikiria kenye na Dogo Zundo ametoka tumbo moja bila shaka kabisa.
Okay.
Kakawa kanakuja kutambulishiwa kwangu, sijui eti ndo mwingine mtoto wangu. Nikamwambia hamna, mimi nina shoka ambayo inakata miti ile yenye kuleta makaa makubwa makubwa, iweje vile vigogo vigogo vikubwa vikubwa kama vile abanga, asuma, ule mti wa ruje, mbamba, unaona.
Yaani vigogo. Okay. Okay. Okay.
Lakini wenyewe waliniletea ule ambao anakata hii miti ya mlembe, ilembela kama ilembela mitalabani, mutakia makala gani?
Hakuna.
Bole bochenga. Nikampiga out. Nikamwambia we sio mwanangu. Kwanza hata mama yake aliyomleta eti na huyu mtoto tumenzaa na wewe naye weye. Allah. Huyu mtoto nimemzaa naye weye, mimi, yani yeye eti amezaa na mimi ule mtoto. Nikamwambia naye geuka nyuma nikuangalie gonia zako kama zinafaa kuwa na mimi. Alivyogeuka nikamwambia hapana, tafuteni babake huyo mtoto, so mimi. Mimi nina wanawake wenye Makaa mali makubwa makubwa kama abanga.
Iala. Okay.
Nani ienge atebe ni elia mlamalama. Una mkaa makubwa makubwa. Kwa hiyo acha tuendelee na kazi, na hisi jibu lako umelipata, na mimi huwa sikopeshi.
Lakini kuna kitu ambacho umezungumza kwamba mwanamke wa kwanza kuwa na shepu ndogo, umesema ni nani?
Dogo Zuu.
Sasa kwa nini?
Mimi sijui kwamba ni kwa nini, kwa sababu kinda kinda najua zinatolewa kwa sababu ya watoto ambao wana afya.
Alisema onyuma aete.
Kwa hiyo Nani? Onyuma beni. Onyuma beni.
Ebara, ulikuwa nami Suma Kimwanya na tupo na Gatuso wa location. Asante.